Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vile vipindi maalum vya maonyesho ya madini Geita na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Maonyesho ya madini Geita leo yameingia siku yake ya pili. Maonyesho haya mwenyeji wetu mkuu ni Wizara ya Madini ambayo ndio mwenyeji wa maonyesho yote kabisa ya madini, taasisi zote za madini pamoja na ile migodi yote ya madini. Wapenzi watazamaji, tunaendelea na kipindi hiki maalum cha ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akitembelea maonyesho ya madini, na banda la kwanza kutembelea ni banda la Benki ya Taifa ya Biashara ambaye ni mdhamini mkuu kwa taasisi za kifedha. Kuna maofisa wa Benki ya Taifa ya Biashara watatutambulisha kidogo na kutuambia kitu gani ambacho mkuu wa mkoa amependezewa nacho.
Asante. Kwa jina naitwa William Kallaghe, mimi pamoja na kazi zangu zingine ni msemaji wa benki ya NBC. Naam. Kwanza tunaishukuru serikali ya mkoa wa Mwanza kwa kutuchagua sisi kutembelea. Nafikiri ni kiashiria kwamba anatambua uwepo wetu, moja kama taasisi ya kifedha, lakini pili kama mdhamini. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo. Lakini la pili kwamba alipopita hapa tulimweleza shughuli ambazo tunafanya, hasa namna gani tumejikita katika sekta ya madini, katika bidhaa za dhahabu. Na baada ya kumfahamisha amefurahishwa na nafikiri sasa hivi anachosubiri ni matokeo. Na vile vile tumemweleza kwamba benki yetu pamoja na kutoa huduma zingine, lakini hapa tulipo hapa tumejikita katika sehemu tatu: huduma kwa wateja na ajenda ya kidijitali na utoaji wa mikopo kwa wajasiriamali. Na ya nne bila kusahau ni jinsi tunavyowafunza wajasiriamali wapatao 600 katika kipindi hiki cha maonyesho, kuwapa nini, kuwapa stadi zile za kuendesha biashara yao iwe bora ili waweze kuongeza kipato chao. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumemweleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ameridhika navyo, na tunamshukuru pamoja na mkuu wa mkoa mwenyeji ambaye amekuwa mtu mwema, katuunganisha sisi na taasisi zingine, na ndio alitukaribisha hapa miaka miwili iliyopita, na leo mwaka wa tatu tuko naye na hatutamwangusha na hatutaangusha taifa.
Na kitu gani kinafanya NBC mnakuwa wadhamini wa maonyesho makubwa kama yako mwaka wa tatu mfululizo? Lengo haswa ni nini katika udhamini wenu? Kwa kifupi tu.
Nadhani kuna vitu, sio haliwezi kuwa jawabu moja, kuna vitu vingi. Moja, kuna ushawishi wenyewe kwanza wa serikali ya mkoa ambao wameandaa tukio kama hili, lakini la pili, si sekta ya madini ni sekta muhimu katika uchumi wa Tanzania. Kama unafahamu, benki yetu ina zaidi ya miaka 50 katika kutoa huduma kwa Tanzania. Hivyo ni mchezaji muhimu katika ukiangalia katika uchumi wa nchi yetu. Hivyo tunaona sisi tunalazimika, tunawajibika kuwepo hapa vile vile kuonyesha kwamba sisi tuna kitu gani, na vile vile sisi vile vile tuna mchango wetu katika sekta ya madini, kuanzia wale wachimbaji wakubwa kabisa, wauzaji, watu wa katikati, pamoja na hawa wachimbaji wadogo.
Wapenzi watazamaji, Tanzania tuna benki nyingi. Namna ya kujua zile benki zinazowajali wa Tanzania ni zile benki ambazo mnaziona kwenye shughuli za Watanzania wa kawaida kwenye maonyesho kama haya. Sijawahi kutokea maonyesho yoyote popote Tanzania benki ya NBC ikakosekana. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hii ni benki ya NBC, ni moja ya benki za Watanzania kwa ajili ya Watanzania. Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya madini na PPR.